Bondia Floyd Mayweather ametetea mapambano yake ya maonyesho kwa watu waliokuwa wanasema kwamba kwa sasa bondia huyu anajali fedha, na hizo shutuma zinakuja kufuatia pambano lake la hivi karibuni dhidi ya nyota wa YouTube Deji lililofanyika siku ya Jumapili. Pambano hilo lililofanyika huko nchini Dubai lilishuhudia matukio ya kiutani kidogo kwa bondia Floyd Mayweather ambaye alionekana akicheza, akichekesha chekesha mara kwa mara akimuonesha mpinzani wake huyo Deji mpaka pale pambano refari alipoamrisha lisimame. Hayo yote yalijiri baada ya pambano hilo kuchelewa kuanza. Pambano lilikuwa likivuta hisia za watu wengi, huku bondia Jake Paul akidai kwamba Mayweather alikataa kushiriki matukio mengine ya ulingoni hadi Jake Paul aondoke ukumbini. Pambano hilo lililazimika kusimama katika raundi ya sita baada ya mwamuzi kusimamisha pambano hilo katika raundi hiyo ya sita baada ya kuonekana kwa bondia Deji alikuwa ana matatizo mara baada ya kushambuliwa na Mayweather. Baadaye mara baada ya pambano hilo kumalizika, Jake Paul aliandika katika mtandao wa Twitter akimkashifu Mayweather kwamba anaharibu mchezo wa ngumi ili tu aweze kulipa ushuru ambao hakulipa, kwa maana kwamba Mayweather anadaiwa kiasi cha fedha, kwa hiyo anacheza mapambano hayo ili aweze kupata fedha za kulipa ushuru. Bondia Mayweather amekanusha kwamba anapambana ili aweze kushughulikia masuala yake ya kifedha, lakini amekiri kwamba anataka kuendelea kutengeneza pesa baada ya kupokea takribani paundi milioni 25 kwa ajili ya mapambano yake ya maonyesho hivi karibuni. Mayweather alizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari baada ya pambano akisema kwamba falsafa yangu kamwe siwezi kuiacha pesa. Alizungumza Mayweather kwamba yeye hawezi kukataa fedha ambayo anaona kwake ina manufaa. Kama unakumbuka pambano lake dhidi ya Manny Pacquiao lililofanyika mwaka 2015 lilivunja rekodi ya kumfanya aingize kiasi kikubwa cha fedha baada ya kupata dola milioni 300. Lakini alipambana na McGregor katika pambano kubwa miaka miwili baadaye. Bondia huyo ana umri wa miaka 45, hajawa na pambano la ushindani tangu wakati huo alipopigana na McGregor, lakini ameshiriki katika mapambano mengine ya maonyesho kadhaa katika miaka ya hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na lile la bondia Logan Paul. Huenda akakosolewa kwa pambano lake hilo na Deji, lakini bingwa huyo wa zamani wa dunia anaonekana kutokuwa na nia ya kutundika grafu zake akiona kiasi cha fedha kingi. Nini mtazamo wako kwa bondia Floyd Mayweather akijitetea kwamba falsafa yake kamwe hawezi kuacha fedha kutokana na maoni ya Jake Paul kwamba bondia huyo anaharibu mchezo wa ngumi kwa kupigana mapambano ya maonyesho mengine yasiyokuwa na maana ili tu aweze kupata fedha ya kulipa ushuru? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi pia kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.